Ako hiyo haiwezekani, haiwezekani, hiyo haiwezekani. Now let me tell you the reality. Mimi unajua, mimi nilifundishwa na wazazi wangu, ukienda kufanya kitu you have need to have a plan of doing it. It's either ufanye usucceed ama uwache kabisa usijaribu. For example, mimi ni askari na niko na cheo kubwa na nimeamua naenda kufanya kitu, naenda kushika mtu. It's either niache before nifike or I complete my mission. And that's why nilikuwa najiuliza huyo ofisa Dennis alienda kufanya nini Lamu? Kupata OCS amshike ama kupata tena Dave? Kwanza thank you people for kwa kunifikisha 13K. Mungu awabariki nyinyi sana. Changamuka tufike 15K. That's my request. Changamuka tufike, unifikishe 15K. Sasa wao walianza YouTube juzi hapa wananishinda aje bwana? Mbona wanishinde na niko na watu wengi wanga wananiangalia hapa. Sina almost Sina Davis fans wote wananiangalianga hapa. Kwani kusubscribe ndio utalala njaa ukinisubscribia? Ama hiyo jina ya hiyo Kiswahili yangu ndio muelewangi ama mimi kwa sababu mimi ni I'm coming from Lake region, Lakeside. I'm from a Lake Nilot. So naona kama ni ngumu sana kunisubscribe, eh? By the way, wacha nikwambie kitu hapa before ni proceed. Can I tell you something? Why do you think kabila zingine they're not even working hard but they are very rich? Why do you think? Go to Tanzania. Tanzania are very supportive. Come to Kenya. Atanishinda na mali. Nikimfanyia hii atanishinda na mali. Kabila wachache sana. Watu wachache, not even kabila. Wachache kabisa. Ndio wana wanasapotiana kifamily. If you come to Wajaluo, Mjaluo hawezi support Mjaluo mwenzake. Mjaluo anaweza wacha Mjaluo mwenzake na duka ya hardware. Anaenda kupromote Mluya ama Mkikuyu na anawacha Mjaluo mwenzake hapa na duka. Umejua akimpromote atainuka, atamshinda yeye. Kama mtu wa Kikuyu, Mkikuyu promoting Mkikuyu mwenzake. That's how unaona watu wanasema Wakikuyu na pesa. Sio hivyo. They like business. They really like business. They like promoting each other. That's why unaona hata uongozi inakuanga ngumu kutoka hapo, kwa sababu wako na pesa. Uongozi huwezi pata bila pesa. Uongozi huwezi pata bila pesa. Unaona Mkikuyu akipata rais anarudi kwa Wakale. Wakale wanatumia nguvu na silaha kupata uongozi. Wakikuyu wanatumia pesa kupata uongozi. Sasa hii dunia kuna vitu viwili. It's either utumie nguvu na silaha kupata kitu unataka ama utumie pesa. It's either you use money to get what you want ama utumie nguvu na mbavu na kisu na panga na uue ndio upate kitu unataka. Sasa unaona uongozi inatoka kwa Wakikuyu Mkale, Mkikuyu Mkale.
Sasa unaona hao kabila wengine they mekuwa separated, hawasikilizani, jealousy, jealousy. Wajaluo jealousy, Wajaluo yani they are not united. Same to Waluhya, they are not united. Eh? Lazima ukweli, ukipenda ukufe bwana. They are not united. They are not promoting each other. Come to Wasomalia, my friend. Nikwambie hapa. Msomalia, Msomali hawa wanaona hapa Kenya. Omera. Unaweza pata mtoto mdogo mdomo mapua ndio inatoka nini othinyo, othinyo inaitwa Kiswahili, Kizungu hizi inatoka tu, na huyu mtoto kwa duka anauza, na mtoto mdogo kuna duka yake Waswahili. Mtoto mdogo naona haendi hata shamba, hakuna gari. Yaani these people they are promoting each other. Haezi enda kwengine kununua kitu anawacha mwenzake hapa, alafu haezi ona mtoto yake ana struggle, anamfungulia biashara, wanamfanyia contribution, wanamfungulia biashara yake anafanya hapo. Ndio maana unaona they are not going to school, hawaendi shule, lakini they are very rich. Kama tu Wajaluo, ati sisi ndio wasomi, sisi ndio ma PhD, sisi ndio ma engineers, na wanakufa bila kitu, eh? Wanakufa bila kitu. Jealousy na uchawi. Wakisii, Wajaluo, Waluhya, uchawi na wameweka mbele, eh. Mimi nasema ukweli, mi pia ni Mjaluo niko hapa, lakini I'm just trying to advise. It's good for us to support each other. Kama kuna ndoto ya kufungua YouTube channel yako, we'll support you. Lakini kama venye mimi nimeshafika mahali hapa sasa, subscribing unafikiria, you are thinking to subscribe, ni subscribe ama niache? Mimi almost all people in this YouTube channel nimesubscribe YouTube channel zao by the way. Ukuwe Mzungu, ukuwe Mdigo, ukuwe Mkiango, ukuwe Mchina, I've subscribed so many channels. Because haja gani watch mtu without subscribing? Ati unamwangalia, unaona hiyo kitu imeandika, unaangalia, unamaliza na unaenda hivyo. Wacha ukora bwana. Eh. So if we cannot be unite, then vitu kubwa kubwa zitatuwacha kwa sababu ya jealousy na wivu. Sijasema ni wote, kuna wengine ni roho nzuri kabisa. Eh, kuna Wajaluo wengine ni roho nzuri kabisa, lakini kuna wengine ay, not sasa all Wakikuyu hawajani subscribe ya. Wengine wamesubscribe, lakini kuna wengine we, wacha tuache hiyo story, tuende kwa story ya huyu jamaa. Oh, story ya nani huyu? OCS. According to my view, OCS fake call because hata amekuja online na kitu ya maana amesema pia sijaona, sijaona, sijaona. Amebweka bweka akatoroka, hakuna kitu amesema ya maana. He was just trying to send fear because what he was saying, I know Officer Fred can't do. Anamtumia pesa, alikuwa anataka nini? Hiyo pesa ilikuwa ya kazi gani? Unajua kuna saa zingine unaweza ukaa na hujui unaongea nini. Kwanza wewe OCS kuna kesi mingi za kujibu and I really pity what Dennis has done. Dennis, you could have arrested this guy. Kwani shida ni nini? Kwani kuweka tu huyo jamaa pingu alafu mpeleke ndani inakushinda, alafu peleke court. Weka huyo jamaa pingo kar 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 na kuchukua simu yake kak na uweke kwa boot ya gari mbuku, mpeleke Nairobi court, achajiwe kwa yale yote Ulikuwa nayo. Si ulikuwa na evidence? Hmm? Umeogopa nini? Ndio maana nilikuwa nasema mimi nilifundishwa ukienda kufanya kitu is either uache completely ama uende usucceed. And that's why nilisema you could have not been come to Senior Dave Studio unakuja kumsaidia kwa sababu hakuna kitu umesaidia. If you came to arrest DCI, OCS and Kibet, you are arresting Kibet then you are leaving the main cause. Hiyo hakuna kitu umefanya bwana, umenibo.